Mambo vipi mfuatiliaji na mtazamaji wa Swahili Media? Asante kwako wewe ambaye umesubscribe channel hii, lakini kwako wewe ambaye bado, chini ya video hii kuna maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe. Gusa maneno hayo ili kupata kila taarifa tunayokusogezea. Na hizi ni tetesi za usajili barani Ulaya. Mchezaji nyota wa Arsenal Mesut Ozil mwenye umri wa miaka 31 hataondoka klabu hiyo msimu huu na badala yake atakamilisha mwaka mmoja uliosalia katika mkataba wake na Arsenal. Klabu ya Arsenal wana matumaini salia na kiungo wakati wa Real Madrid Dani Ceballos mwenye umri wa miaka 23 kwa mkopo hadi msimu wa sasa wa ligi ya Premier utakapokamilika. Lakini wanapanga kurefusha mkataba wa mchezaji huyo wa kimataifa wa Uhispania katika klabu hiyo kwa msimu mwingine. RB Leipzig ya nchini Ujerumani wameungana na Everton katika kinyang'anyiro cha kumsaka beki wa Ufaransa wa miaka 20 Jean-Clair Todibo kutoka Barcelona. Manchester United wanataka kumsaini kiungo mahiri wa Argentina Thiago Almada mwenye umri wa miaka 19 ambaye pia ananyatiwa na Arsenal kutoka Velez Sarsfield. Manchester United bado hawajakubaliana kuhusu mkataba mpya wa kiungo wakati Angel Gomes mwenye umri wa miaka 19 ambaye mkataba wake wa sasa unakamilika mwisho wa Juni. Mshambuliaji wa Benfica Carlos Vinicius analengwa na Manchester United. Kiungo huyo wa raia wa Brazil aliye na miaka 25 anaweza kununuliwa na klabu nyingine ikiwa italipa euro milioni 88 kabla ya kuanza majadiliano ya mkataba. Newcastle United wapo tayari kutumia euro milioni 53 kumpata mshambuliaji wa Real Madrid Gareth Bale mwenye umri wa miaka 30, mpango ambao ukifanikiwa utamrejesha nyota huyo katika ligi kuu ya Uingereza. Tottenham Hotspur haitakubali Tanguy Ndombele mwenye umri wa miaka 23 kuondoka klabu hiyo msimu huu. Kiungo huyo wakati wa Mfaransa amehusishwa na tetesi za kujiunga na Barcelona na Liverpool. Dejan Lovren anakaribia kuondoka Liverpool huku AS Roma ikitarajiwa kuwasilisha ofa ya kumnunua beki huyo wa Croatia wa miaka 30. Liverpool imeungana na miamba wengine wa Ulaya kumsaka kiungo wakati wa Red Bull Salzburg na Hungary Dominic Szoboszlai. Manchester United wanataka kuwasajili wachezaji watatu wa Uingereza msimu huu akiwamo mshambuliaji wa Borussia Dortmund Jadon Sancho, kiungo wakati wa Aston Villa Jack Grealish na kiungo wakati wa Birmingham City wa miaka 16 Jude Bellingham. Hata hivyo, huenda mshambuliaji Odion Ighalo mwenye umri wa miaka 30 akacheza mechi yake ya mwisho ya Manchester United baada ya mazungumzo ya kurefusha mkataba wa mkopo wa mshambuliaji huyo wa kimataifa wa Nigeria kutoka Shanghai Shenhua nchini China kugonga mwamba. Juventus wamekuwa klabu ya kwanza ya Italia kuweka kanuni ya mshahara wa wachezaji wake, hatua ambayo imewafanya kujiondoa katika kinyang'anyiro cha kumnunua kiungo wakati wa Manchester United na Ufaransa Paul Pogba. LeonelMessi mwenye umri wa miaka 32 na baadhi ya wachezaji wenzake nchini Uhispania huenda wakapunguziwa mshahara kwa asilimia 30 msimu ujao, huku Barcelona na Real Madrid wakitathmini hatua ya kupunguza marupurupu ya wachezaji kutokana na iliyosababishwa na virusi vya corona. Chelsea wana uhakika wa kumsajili kiungo wa Manchester United Angel Gomes mwenye umri wa miaka 19. West Brom itachuana na Tottenham Hotspur kumsajili mshambuliaji wa Fenerbahce na Kosovo Vedat Muriqi mwenye umri wa miaka 26 mwenye thamani ya euro milioni 18 iwapo atafanikiwa kupanda daraja. Crystal Palace inamtaka bosi wa Burnley Sean Dyche kuwa meneja wao. Na hizi ni tetesi za usajili siku ya leo. Jina langu naitwa Chicharito JR na hii ni Swahili Media. Nikuombe tu subscribe channel hii ili uwe mmoja ya wanafamilia na upate kila taarifa inayokuwa imetufikia.